Zote Mungu anapokutazama hakutazami kama mtu ambaye umefika mwisho. Siku zote Mungu anapokutazama hakutazami kama mtu ambaye ametangaziwa kifo. Ijapokuwa mauti imekuzunguka, ijapokuwa mazingira inakusomea, ijapokuwa kila kitu kinakuonyesha kwamba umefika mwisho, lakini Mungu akikutazama haoni mtu aliyechoka, anaona shujaa ambaye ataokoa dunia, anaona shujaa ambaye ataokoa familia. Haijalishi mazingira yanakusomea yanasema nini, Mungu haangalii tatizo, Mungu haangalii maadui, anaangalia shujaa moja atakayeinua imani na kusema naweza kufanya kila kitu kwa uwezo wa Bwana. Mungu haangalii madhaifu ulionao. Mungu haangalii kwamba ni watu wangapi wamekuzunguka hawakubali kila ambacho unabeba. Mungu anaangalia kile unachokibeba, unamwangalia yeye kiasi gani aweze kujifunua, ajitukuze, ili aaibishe wanaosema Mungu wake hayupo. Na leo nataka nitangaze, Mungu yuko hapa na haoni watu waliokata tamaa, anaona mashujaa wanaosema hakuna misiba itakayotokea kwetu, hakuna magonjwa itakayoendelea. Sijui kama anaongea na watu watatu ambao wanabeba roho ya ushujaa. Piga kelele, sema mimi ni shujaa. Siku zote shetani anachotanguliza, anatanguliza mazingira ya kuhubiria kwamba uwezi, umefika mwisho, mateso yamewaka moto, maadui wameinuka, magonjwa yameinuka, familia ya kwenu haisongi mbele. Shetani anakuhubiria kwamba bora tu ukae nyumbani, bora tu ufie duniani, bora tu usimwamini Bwana, bora tu hata ufanye vitu ambavyo vya kidunia. Sikiliza nikwambie, sauti hiyo ikemee na uishinde. Nataka niseme imani tulio nayo inamshinda adui wa msalaba, inashinda wachawi, inashinda mizimu, inashinda wachawi, inashinda kila ugonjwa. Mauti haitaongea mbele ya nguvu za Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Mwanangu, sikuja tu kukutia moyo. No, nimekuja nikwambie Mungu anapokutazama hakuangalii kama mwanamke aliyechoka, hakuangalii kama kijana aliyekatiwa tamaa, hakuangalii kama baba aliyekatiwa tamaa. Mungu anapokutazama anaona mtu ambaye wajane watapiga makofi kwa ajili yake, anaona mtu ambaye yatima watasema asante Bwana mama yako amekuzaa. Anaangalia mtu ambaye boma la kwenu watapiga vigelegele ya kwamba ingawa tulimpiga vita lakini tulikuwa tunapiga chombo vita. Naongea na mtu mmoja anayepigwa vita lakini kuna mahali anakwenda. Nataka nikwambie Mungu anatengeneza tairi bovu ili tairi lifae, likanyage kila miiba, liweze kusonga mbele. Leo nimetumwa nitengeneze wale wabovu wabovu, wale waliokatiwa tamaa, wale ambao hawahesabiki kwenye familia. Nataka nitangaze watahesabika tena, watahesabika tena, watatambuliwa tena, watatajwa tena kwa upya, maana kila madhabahu itavunjika na watainuka kidedea wakisema I wish Bwana ameshuka kwenye familia ya mama, I wish Bwana ameshuka kwenye hii madhabahu. Natabiri kinabii, pokea, maana inawezekana.